Kwa furaha. Mwimbieni Bwana, mwimbieni, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu ya ajabu. Mwimbieni Bwana, mwimbieni, mwimbieni Bwana wimbo mpya. Ameidhihirisha haki yake, Bwana ameufunua wokovu wake, haki yake. Wake machoni pa mataifa, ameidhihirisha haki yake, ameidhihirisha haki yake. Bwana ameufunua
Kwa ukarimu wake kote.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Tuketi. Mhashamu Baba Askofu wetu Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa, waheshimiwa mapadre wa agwa wetu wa leo wahitimu, ndugu jamaa na marafiki, na ninyi wanachuo, tumsifu Yesu Kristo. Tumekusanyika leo ili kuweza kumwambia Mwenyezi Mungu neno la asante. Tunamwambia Mungu shukurani kwa sababu ametulinda miaka mitatu ya masomo yetu, wengine miaka miwili, wengine mwaka mmoja, lakini hatuna budi ya kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Leo neno la Mungu latuongoza, hawakutakaswa wote 10, wale kenda Wapi? Katika Biblia mtu asiye na shukrani huyu huonekana ni mpuuzi na bado hajapata ustaarabu. Tunataka sisi tusiwe kati ya wale wasio na shukrani, tunataka tuwe kati ya wale wenye shukrani. Ni mahafali ya 27 katika chuo cha wauguzi na ukunga, lakini mahafali ya tatu kwa wenzetu wa clinical medicine, matabibu. Na kwa hiyo kwa pamoja vijana zaidi ya 80 leo wanamwambia Mungu asante, na sisi ndugu jamaa na marafiki tunaungana nao kutamka neno hilo kwa pamoja kumwambia Mungu asante. Tunamwalika Baba Askofu wetu atuongoze katika tambiko hili kubwa la misa takatifu la kumwambia Mungu asante, lakini ili mwishoni na sisi tuonekane hatuna swali. Hawakutakaswa wote, hawakuhitimu wote, hawana mpango wa kusema shukrani. Tuna mitihani karibuni, lakini nia yetu ni kumwambia Mungu asante. Katika asante hiyo tunataka tumwambie pia Mungu utulinde, tuje tumalize mitihani yetu tufanikiwe, ili tuende tukawatumikie wale ambao wana shida zaidi, hasa wagonjwa. Ndiyo nia yetu. Karibu Baba Askofu, tuongoze ili tumwambie Mwenyezi Mungu asante.
Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Hamjambo nyote? Milele amina. Hiyo shikamoo ni watu wengine. Wapendwa, tupo ndani ya hekalu hili tukiiga mfano wa yule mwenzetu ambaye baada ya kugundua kwamba alikuwa ametakaswa na janga alilokuwa nalo la kuwa na mwili ambao una ukoma, basi anarudi na kumwambia yule aliyemfadhili asante. Binadamu ameumbwa na Mungu kusudi aishi katika jumuiya. No man or woman is an island. Binadamu ni mhitaji wa yote. Yeye ni tegemezi, atake asitake. Hata akisema kwamba I've got my own employment, mimi ninapata pesa nyingi zinaingia huko kwenye benki, hata kwenye labda bandari, bado anabaki ni cha kupewa. Anategemea huruma ya wengine. Kwanza kabisa, binadamu anamtegemea Mungu ambaye ndiye mgawaji wa uhai na ndiye mwenye uwezo wa kuutunza uhai wetu. Yeye ndiye Bwana Mungu anayegawa karama, maweza mbalimbali kwako wewe, kwangu mimi, kwake yule. Na Mwenyezi Mungu anagawa uhai na karama kulingana na hekima yake, kulingana na ukarimu wake. Hivi tunatambua kwamba uhai tulio nao unatoka kwa Mungu kupitia kwa wazazi ambao wamekuwa ni wazazi shirikishi, wale ambao Katika kuishi kwao waweze kuugawa uhai huo na kwa wengine. Na katika malezi na makuzi wako wale ambao wanatuzunguka, wametupakata na wanatusindikiza ili makuzi yetu, malezi yetu yaweze kuzaa matunda yenye kutuletea faraja na furaha na tabasamu. Wapo wazazi wa kwanza kabisa, halafu wapo walimu katika fani mbalimbali na wahudumu wengine. Wakati sisi tunapitia hatua hizo mbalimbali, wapo wengi ambao wanachangia nguvu zao, pendo lao, muda wao na maweza yao. Leo vijana wetu nyie wa hapa TIHAS mnaadhimisha na kubariki ukarimu wa Mungu ambao mmepewa kama tulivyosikia kwa mkurugenzi mkuu katika kipindi kinachokuwa kimepangwa. Na leo mnataka kuambia wazazi mkiwa hapa mbele ya madhabahu, kuambia walimu na walezi wengine ambao wamechangia katika kuwapitisha kwenye hatua hizo mbalimbali hadi kufikia hapa. Ni nafasi ambapo mpo mnaangalia mlikotoka, mko wapi, na kwamba mbele yenu mnajaribu kuona mnamwambia nini na kumwomba Mungu kitu gani. Kwa hiyo kinachotakiwa shukrani ya kweli, si tu hapa shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Si swala la kutamka. Shukrani yenu ninyi wahitimu wa leo, ili ikazae matunda, basi ni kwamba tunawategemea mnavyosema ile TLC, Tender Loving Care. Mtakapoonesha huruma, mtakapoonesha upole, mtakapoonesha upendo, mtakapoonesha bidii kwenye utendaji wenu na uaminifu hali kadhalika. Mkiwa na sifa hizo, basi wale ambao mnawahudumia watawapenda na kuwabariki. Hivyo basi, sala yetu ambayo ni yenu, tunawajalia, tunaomba Mungu awajalie muweze kumcha, kumjali, kumheshimu Na ndipo mtaweza kuheshimu na watu. Wapendwa, tupo hapa kwa pamoja, wazazi, tumaini wengine wamefaulu kufika, walezi, marafiki, jamaa na wengine wote, pamoja na sisi wachungaji na walezi katika maeneo hayo. Tunawaombea ili mlindwe dhidi ya tamaa ya kitu gani? Kitu gani? Pesa. Maana ndicho kitu ambacho kinaharibu akili, kinaleta imbalance katika mahusiano. Mimi napoanza kuhesabu wewe, kuona wewe una thamani ya shilingi ngapi, basi ndio mwisho wa mahusiano yale ya upendo, undugu, urafiki wa kweli na kuthamini ule utu. Tunawaombea ili mkawe na msimamo wa kujali kanuni za Mungu na kujali shida, kama tulivyoambiwa, the neediest of the needy, kujali wale wanaowajia kabla ya kuuliza. Unasema kesi, sio kesi kwa kweli, ila mtu mwenye shida XYZ. You are not dealing with cases but with human persons. Tunawaombea ili hilo likawe ndiyo sifa kuu ya ninyi huko mtakakokwenda, waweze kusema hili ni tunda la TIHAS. Maana tunda lilikuwa limeoza, litatafutwa. Kama limepoteza ladha inayotakiwa, kuna atakayelinunua? Hapana. Kwa hivyo muwe ni kitu ambacho kinapendwa, kinakubalika, edible, kitu chenye thamani. Wazazi tunawashukuru, walimu tunawashukuru, wahudumu na walezi wote tunawashukuru, tukiwaleta hapa kwenye altari ya Bwana kwamba Mungu uliyenijalia wazazi au walezi, maana wengine inawezekana wazazi walishatangulia huko, sio kwenye kiti cha hukumu, ila kwenye kiti cha huruma, wamekuwepo walezi. Basi hao wote tunawaambia asante kwa sadaka na kazi zao. Mwenyezi Mungu abariki chuo chetu na kukilinda ili kiendelee kustawi na kutoa matunda yanayopendeza na yanayompendeza yeye Mungu na watu, hasa wale ambao katika uwanja wenu na utume wenu mtawapokea, mtawatendea wote. Mungu awabariki nyote. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana awe nanyi.
Kaipate baraka.
Bwana awabariki na kuwalinda. Awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Awainulie uso wake na kuwapa amani yake. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ashuke na kukaa nanyi daima.
Nendeni mkaitangaze Injili ya Bwana.
Nyingi umesemwa sana na umekata tamaa. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza, imani nimeilinda, nimeilinda. Imani nimeilinda, kwa mkono wako niguse nami nipate kupona. Niguse Bwana kwa mkono wako, niguse nami nipate kupona. Umedharauliwa siku nyingi,